Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Majina yangu naitwa Mchungaji Nicodemus Mwasamboma. Nimeokoka na mke mmoja na watoto wanne, na pia kwa neema ya Mungu ni mwangalizi wa section hii ya Mlandizi. Nilifika hapa Janga, ni mji unaitwa Janga Mlandizi, miaka 10 iliyopita. Huu ni mwaka wangu wa 10 kuwekwa hapa, lakini namshukuru Mungu vile nilivyoanza sivyo ambavyo tulivyo. Nilifika hapa hapakuwa pia na nyumba za kutosha, lakini palikuwa na upinzani mkubwa sana hapa tulipo, na washirika wengi hawatoki hapa, wanatoka mbali, lakini bado namshukuru Mungu kwamba ametuwezesha, na kama vile ambavyo watangazaji mmeona wenyewe, mmeona hiyo ni ibada ya kwanza, na tuna ibada nyingine ya pili ambayo itaanza baada ya muda mchache. Kwa hiyo haikuwa rahisi, walinipinga wengi, waliwahi kupiga na mawe, na tukifanya mikesha wanapiga mawe sana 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 sana. Lakini namshukuru Mungu kwamba wengine wamekiri kwamba ilianza kama mchicha, sasa imekuwa mbuyu. Na jambo la pili, namshukuru Mungu sasa kanisa letu limekuwa baraka sana hata kwa wale wenyeji, hasa kwa wale ambao wanahitaji kazi na nini, na Mungu ametupa neema ya kuwa na washirika mbalimbali na kuwatafutia kazi hao wenyeji wetu ambao tunao wanaotuzunguka.
Pengine nini sasa wito wako kwa washirika wako, lakini pia kuna wachungaji ambao wanaenda katika maeneo magumu hususan ya kimisheni. Ni nini cha kuambia? Wewe tayari umekwisha kuja hapa na ni eneo la kimisheni na umefika pole na sasa kuna mafanikio makubwa. Ni nini wito wako kwao?
Jambo la kwanza, wito wangu kwao hasa kwenye mkoa wetu wa Pwani na jimbo letu la Pwani Magharibi, ambako askofu wetu Mwakisyala ndio baba yetu. Cha kwanza, wasimame katika wito wao mkuu. Cha pili, uvumilivu na kumsikiliza Mungu, na ninaamini kabisa wakisimama katika hicho na kufanya vema, Mungu ataleta majibu kama ambavyo hata mimi leo namshukuru Mungu. Wito wangu kwa washirika wa mahali hapa, ninawaombea sana kwa Mungu, na tumekuwa na mipango mikakati na timu ya mipango mikakati ambayo inaandaa mikakati kwa ajili ya kuivuna Pwani na kumpatia Yesu matunda ya kutosha. Kwa hiyo wito wangu kwa washirika ni kwamba wawe wavumilivu na wajitoe kikamilifu katika kazi hii ya Mungu na kufanya kama timu ya pamoja.
Umezungumzia mwanzo kabisa wa kuanzisha huduma mahali hapo, ulikutana na changamoto kama kupigwa mawe. Hapo pengine uliwezaje kuvuka hayo mawe?
Asante sana. Kwanza, Mungu mwenyewe alinitia nguvu kwa sababu kuja hapa nilisikia sauti ya Mungu. Sikutumwa na mchungaji yoyote kwamba nenda mahali fulani. Hapana. Nilikuja mimi kama mimi, nilipotokea Dar es Salaam nikaja moja kwa moja hapa, tukapanga nyumba, nikaanza kukodi hapa na baadaye nimepanunua hapa tulipo. Kwa hiyo nilitiwa moyo kwa uvumilivu na kwa maombi. Kanisa letu limekuwa na maombi sana, sisi hatukai wiki bila kuingia kwenye maombi. Kwa hiyo hicho kilitutia nguvu, na hata sasa wameanza pia kutuheshimu kwa sababu wanaona changamoto imetokea. Asante na washukuru sana, karibuni tena.